Ako na damu ya Gen Z. Ni wasaliti, si wasaliti? Wamesaliti wa Meru, bado saliti wa Meru. Hawa waheshimiwa leo walikuwa wamepewa pesa na Kasongo na Soprano ati Riggy G asikanyange Meru. Niko Meru, siko Meru? Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Wewe Kasongo umezoea kunitisha na goons huko Nairobi. Jaribu kutisha mimi Meru nyumbani. Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Wewe Kasongo unaweza nitisha Nairobi, unaweza nitisha kila pahali ingine, lakini huwezi tisha mimi nikiwa nyumbani hapa Meru. Gen Z mpo? Wa Meru mtalinda Riggy G? Mtanilinda? Sasa tumefika pale Ngobo. Iko mjumbe hapo alikuwa amepatiwa milioni 1. Amepewa vijana watupe mawe. Vijana wakachukua pesa, wakazima simu, wakaingia kwa mkutano wetu. Kasongo anyolewe asinyolewe? Vijana wenyewe Kasongo asimunyoe. Tukifika pale Tuskys, huyu senata hii kijana mfupi, msaliti ya jamii. Ni msaliti si msaliti? Ataenda nyumbani, ataenda. Ataenda nyumbani, ataenda. Huyu senata mfupi huyu amepea vijana pesa atawakishe moto kwa barabara. Vijana 5 wameakisha moto. Wale vijana wengine walikuwa wamepewa pesa wakishe moto, wamesima simu, wamesima ile moto, wamekuja kwa mkutano. Kasongo anyolewe asinyolewe? Huyu Kasongo hakuna kazi amefanya hapa Meru. Iko barabara amejenga? Iko stima ameunganisha? Iko shule amefanya? Sasa hii wabunge wanatuambia ati wanakaa na Kasongo ndio alete maendeleo. Iko maendeleo Meru? Ile maendeleo moja iko Meru inaendelea ni moja. Huyu Kasongo amenunua hoteli kwa ile Muhindi. Si ndio? Si ndio? Hiyo hoteli ndio inatengenezwa barabara ya kwenda kwa hiyo hoteli. Si ndio? Si iko hapo? Sasa mimi nataka kutoa amri kama kiongozi wa mlima. Nitoe nisitoe? Nitoe amri kwa mlima nisitoe? Nikitoa amri mtafuata? Nikitoa amri mtafuata? Wewe Kasongo umetudharau kama jamii, umefuta watoto wetu kazi, ulifukuza Japhet Koome kama IG, ulikuwa unapanga kufukuza Martha Koome nikakukataza. Umefuta Wameru kwa polisi, umefuta hao kwa KRA, umepatia wabunge maharagwe watuletee, umekataa kutufanyia maendeleo. Wewe unafikiria sisi ni wajinga, ati unajenga hoteli ati Wameru wakuja wakae huko. Mimi natoa amri nikiwa Meru kama kiongozi wa mlima, hiyo hoteli ya Kasongo ikiisha, Mmeru hata mmoja asikanyage huko kunywa chai ama kula maandazi. Tunakubaliana? Amri nimetoa sijatoa? Amri nimetoa sijatoa? Imekubalika haijakubalika? Hii hoteli Kasongo ukimaliza utauzia Wameru kwa ile bei tutakwambia, kwa sababu tutaizuzia, hakuna Mmeru ataenda huko, utakuwa unajiongelesha wewe mwenyewe. Nimewaambia mkawa wa Kasongo. Tena huyu Kasongo nikuulize, pale kwao anatuma hii mtu ya Soprano, mtu Yesa, anaitwa nani? Anaitwa Mesta. Mesta anamwambia wewe Soprano kuja, Yesa. Wewe Soprano, wewe Soprano, chukua matatu, chukua pikipiki, chukua power saw, pelekee wakale pale nyumbani. Pale kwenu Meru, chukua maharagwe abaya hivi upelekee wa Meru. Ni aibu si aibu? Soprano aende asiende? Ametuaibisha hata tuaibisha. Akiwa waziri anaitwa wewe Soprano kuja. Pale Pokot, pale Baringo, Chukua matank, chukua bunduki ile kali, chukua guruneti, kwenda piga ile watu wanaumiza Wapokot na Wakalenjin. Hapa Igembe, pahali Wameru wanauawa kama kuku, wachana na hii Wameru. Hii ni watu ovyo, hii ni watu bure. Anasema yesa. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Huyu Kasongo hataki kiongozi ako na msimamo katika mlima. Na ndio alichukua wabunge wenu akawapatia pesa wanifukuze. Kwa sababu mimi nilikuwa namuuliza maswali. Alipomaliza kufukuza mimi akafukuza Mithika Linturi. Si ndio? Alipomaliza kufukuza Mithika akafukuza Justin Muturi. Ile kiongozi ambaye ako na msimamo wa mlima Kenya anaweza tetea watu ya nyumbani, akatufukuza. Akaweka watu ya Yesa wakianziwa na Soprano na hii seneta yenu na wabunge. Ni wasaliti si wasaliti? Waende nyumbani wasiende? Mimi nataka Wameru tugawane kazi. Hii kazi ya kufukuza Kasongo ni ngumu, lakini mimi na huyu tutafukuza yeye. Nisukuma Kasongo.